Yaani mimi nataka nikufanye uwe mwanamke kama mama mwenye nyumba kabisa. Nataka hamtalipa kodi wewe na mme wako for almost miezi 6 yote.
Ai, mimi ndo nakupenda jamani.
Lakini tu utaratibu lazima uhakikishe sawa kwa mme wako, ingia ndani huko kwa mme wako, lakini hakikisha mwenye nyumba unamzingatia. Nikikutaka hakikisha unanizingatia. Unaona? Tena sitaki uwe unampa mme wako muda mwingi, sawa?
Haina shida.
Wenzio wote hao wapangaji wote hawalipi kodi.
Basi ndo yani ndo baba lao yani.
Nataka mme wako huyo kibenteni mpuuze. Unahangaika naye.
Sio
Sasa nisikilize, nisikize Karata. Mpenzi wangu, mimi nakupenda. Umesikia? Kuwa na mke wako hivyo hivyo, ila mimi nikikuhitaji huwa unakuja kwangu, sawa? Sasa nisikilize, wewe hapa utakaa miezi 12 bila kulipa kodi. Mume wangu namuweza, nikimpa tu staili ya Lolinda ile moja ananielewa. Kwa hiyo hakuna kulipa kodi miezi mwaka mzima kaa free, ila tu nilizishe, nipe furaha yangu. Yaani mimi nikifurahi tu na wewe umefurahi bebi wangu, sawa? Na unipege zile staili zile zile mpya mpya, maana yule bwana kashazeeka. Anaweza miezi 12 free, sawa bebi wangu?
So, ehe, hapa ulikuwa unafanya nini? Na wewe ulikuwa unafanya nini hapa?
Ah,
Suzi, unanichiti kweli na mpangaji?
Hivi mume wangu.
Suzi.
Unafanya nini na mwenye nyumba huko?
wewe unafanya nini huku?
Suzi. Suzi. Suzi, unathubutu kunichiti kweli na mpangaji?
Na wewe unafanya nini na mume wangu?
Naona naangalia nini? Huyu nani si mume wangu? Au unahisi hapa ni kanisani
Oya.
Unafanya nini na mke wangu?
hapa?
Unatembea kweli na mke wangu kisa tu kwa ajili ya kodi,
Hamna.
Hivi nyinyi
unataka kulipiwa kodi?
Alikuwa ananionyesha mazingira.
mko serious?
Suzi,
Mazingira.
Wewe unafanya nini na mke wa mtu?
unathubutu kunichiti?
Wewe ni mtalii siku hizi.
Kwa hiyo
Mke wa mtu, mimi tulikuwa tunapanga vitu kuhusu nanilia, kuhusu usafi.
unafanya
Vichocho huku porini, vichochoroni huku ndo mnapanga usafi.
Tena bora mimi, unaona yeye nguo aliyovaa hii.
Ili ni poli, si nyuma ya nyumba.
Wewe na mume wangu unafanya nguo kama hii. Anaona ongeje na mtu kama huyu.
Suzi, unathubutu kumpa mpangaji
kwa unanichiti.
Kwa hiyo mimi nakupa hela unanunua hivi viatu vya
ofa ya miezi 12 yote?
Ha!
100,000, unakuja kuongea na huyu na huyo mtu.
Miezi 12 mimi nimeongea miezi 12
Kwa
Unashindwa kuvaa hivi viatu tukatoka mimi na wewe au tunakuja kumvalia huyu?
hapo. Si nilikuwa namuonyesha mazingira huku nyuma usafi.
Sawa, haina shida.
ananisingizia.
Haina shida, haina shida. Nyi mtakuwa ni wapangaji.
Ah ah.
Njoo, utakuwa mama mwenye nyumba.
Hapo wewe unamchukua mke wangu.
We hakika, emkuwa serious wewe.
Haina shida. We endelea. Si unataka vitu vya dezo dezo?
Nimetoka kijijini.
Tuchukue na hivi viatu.
Ehe, hakuna,
Unakumbuka?
Nimetoka kijijini.
achana naye. Utakuwa mpangaji.
Niache.
Wewe si unataka kula nani? Haya, atakupa nyumba zake. Tutaona hati za nyumba ni za nani.
Kwa anamaanisha nini?
Wewe si unataka dezo dezo? Si
Ah, kwa hakika
Nipe mke wangu.
unataka dezo?
ulikuwa unafanya kusudi,
Basi njoo.
Wewe nipe mke wangu.
si ndio?
Njoo, njoo, njoo.
Sasa
Wewe mume wangu njoo.
Kama huko bwana.
Huyu ni mama mwenye nyumba saizi.
Subiri, sasa tunapata wapi hela?
mchukue
Hela
Potelea mbali.
wewe.
ndio ziko kwa wewe bwana,
Hela ziko kwa nani?
Nenda kwa mmeo.
hela ziko kwako.
Baki na huyu, baki na huyu.
Nenda kwa mmeo, mama nyumba. Nenda kwa
Nenda
Baki na huyu.
mmeo.
bwana,
Jamani,
Baki na huyu.
mchukue.
unaniumiza mimi.
Baki na huyu.
Nenda kwa mmeo.
Baki.
Mama nyumba.
Wewe unaenda
Lady.
Wewe.
unaenda.